Naam, haujambo na karibu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa kituo chetu hichi kinachokupa fursa wewe kwenda kupata habari mbashara kutoka kona zote za dunia. Hii leo tuko Uvira, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na kunako makala yetu ya Jira na Wakati kama na huu tutakuletea mambo kemkem toka kwenye mji huo ambao unapatikana si umbali sana na mji wa Bukavu, makao makuu ya mkoa huo. Mimi ni Banza Alain Taxis, ni mwandishi wa habari wa kujitegemea ambaye ndakuletea makala kemkem, na sitakuwa peke yangu, nitakuwa pamoja na mwalikwa wetu ambaye tuko naye ndani ya studio kwa siku ya leo. Tutaenda kumenya mawili matatu, tutaenda kumfahamu ni nani na anafanya kazi gani na kipi kimemsogeza mbele ya vimora vyetu na vibweta vyetu kuja kujieleza. Jambo kiongozi.
Jambo sana.
Huenda wasikilizaji na watazamaji wangetamani kujua wewe ni nani.
Mimi ni mwanasheria Ghislain Kabamba, ninakuwa mwanasheria kwenye ile tunaita mahakama ya Uvira, tunaita Tribunal de Grande Instance ya Uvira, ambapo ninafanya kazi hapo, na mimi pia ni kiongozi wa muungano unaitwa Observatoire Droit Justice et Gouvernance Locale pour la Cohesion Sociale. Inakuwa ni muungano ya haki ya binadamu ya kupigania sheria iwe inafanyika kwa watu wote, hata wale wanyonge, wale wasiojiweza, na kuendelea kutetea watu fulani fulani ambao wanakuwa na shida ya kisheria. Pia tunahusika na uongozi, maana inaonekana ya kwamba katika nchi yetu na kwa mji wa Uvira kwa upekee kuna kwele deconnexion entre viongozi na wanaongozwa, na ile yote natuma kwamba ile mashida ya population ya raia haiingizwe katika mipangilio ya viongozi, na wakati viongozi wanaongoza pia hawafanyi ile tunaita redevabilite ama kwenda kuambia tena raia tumefanya hiki, pesa ambazo mlilipisha kama vile tax, kama vile impôt, tulizitumia hivi na vile. Donc kuna kwa absence ile manque de redevabilité, na ndio maana tulitia hii muungano tulicree ili iendelee kufuatilia ile mambo. Kuna kwa pia shida ya ile shida ya kuishi pamoja katika jimbo letu ambamo kila kabila inataka hiki, ile ingine kabila inataka kile, na mara kwa mara inaleta mikokotano kati ya makabila, na hiyo inakuwa shamba letu la kazi ambayo tunapigania ili watu wote waishi pamoja na kwa umoja na kwa upendo.
Naam, nina imani mpenzi msikilizaji umesha kufahamu mengi kutokana kwa mwanasheria mahiri sana ambaye ni Maitre Ghislain, na amekufafanulia kwa ufupi kipi kimemfanya haje mbele ya vipaza sauti vyetu. Basi na kuomba uende kuwa nasi mwanzo mpaka tamati wa makala yetu hii. Maitre Ghislain, tukirudi kwako, huenda msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua kwa ufupi zawadi, kipi gani kimekusogeza sana wewe pamoja na viongozi tofauti kwenda kuunda hii ambayo tunaita kwa lugha ya Kimombo Observatoire des droits, justice et gouvernance locale pour la cohésion sociale en République démocratique du Congo.
Ndiyo mtangazaji, sisi kama vile wanasheria tumejiweka pamoja, maana tumeangalia, tumefanya maanalize ma etude, na inaonekana ya kwamba ile mambo kusipoheshimia haki ya binadamu, kusipo ruhusu ke sheria itekelezwe kwa watu wote kwa namna moja, kuangalia namna gani uongozi inaendelea katika nchi yetu, na ile mambo yote inaleta ile vurugu kati ya makabila ambao wanaishi katika jimbo letu na katika nchi yetu. Tulipochambua ile mambo, tulipoyatazamia kwa ukaribu, ili tutuma sisi wanasheria na wale wengine ambao wamefanya ingine mafunzo kama wale ambao wamefanya ma science politique, wamefanya psychologie, wamefanya sociologie, na hata wale wa TDR nao wanakuwa na nafasi kwetu, maana tunapigania pia ile yenye tunaita maendeleo ya vijijini, maendeleo ya mji.
Donc tukajitia kama vile wasomi wa nchi, wasomi wa mji wa Uvira, tukasema hapana, tusaidie Uvira yetu, tusaidie pia nchi yetu, jimbo letu kwa kupiganisha mambo fulani fulani ambayo haiendeke na ambayo inatuma leo muji kama vile jimbo inarudia nyuma, na ile mikorogano kati ya makomunote inaendelea kuzuka leo na kesho pasipokuwa na uongozi bora.
Huenda msikilizaji na mtazamaji angetamani kujua hii muungano umefanya zaidi ya watu zaidi ya mbili tatu hivi, ina manufaa gani kwa wakaaji wa Uvira na kando kando?
Ndiyo, manufaa ya kwanza ya hii muungano ni kusema sisi tupo pale kama vile wasaidizi wa wanyonge, tunakuwa pale juu ya kupigania haki ya binadamu. Wakati mwananchi wa Uvira, wa jimboni Kivu ya Kusini, wa Kongo nzima anakuwa na shida, anaonewa, anazulumiwa, anaweza kuja kwetu akitueleza shida anayokuwa nayo, tunamsindikiza, tunampa kwa mashauri, tunamsindikiza mbele ya vyombo vya sheria, ikuwe ku tribunal, ikuwe kukuu, maanake fasi yote kwenye ikuwe ku parquet, tunaweza kumsindikiza kule ili tumsaidie kutetea haki yake. Ile ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kusema kwamba tunachunguza pia namna gani wa juge wana rendre justice au profit ya population, namna gani ma décision judiciaire zinakuwaka rendues, parce que leo tuna décrier ku justice yetu, tuna laumu ile tunaita corruption, clientelisme, mambo kaza wa kaza ambayo inaima sheria yetu sura nzuri. Na isitoshe tunakuwa pia na ile ya kusindikiza wale watu kwenye vyombo vya sheria, mais pia tunafunza watu juu ya sheria. Unakutana kama mwinchi yetu watu kadhaa hawajue sheria za Kongo, maana sheria hizo zinaandikwa katika lugha za Kimombo na inatuma hairuhusu mwananchi ambaye kusoma kuelewa kipi kinapatikana katika sheria, na wale ambao wanajua kidogo ya sheria hawaivulgariser, hawaambii watu namna gani wanaweza kusaidiana ili sheria ziheshimike kwa ajili ya raia. Tunakuwa tena na ingine kazi mkubwa ya kutetea wale watu ambao wanakuya tumika Mkongo mais ni wa étranger. Unakutana kama wakisha kuona huko étranger inakuwa sa vile hauna haki, japokuwa haki za binadamu zinakuwa tunaziita madroit universel. Madroit universel maana yake fasi yote ambapo unapatikana unaweza lomba sheria yako, haki yako iheshimike. Na kufatana na uongozi pia tunawasaidia viongozi kwa kuhimiza raia juu ya haki ambazo zinakuwa, tunahimiza raia juu ya kuwasaidia kusindikiza viongozi katika uongozi wao. Pia tunahimiza viongozi namna gani wanapashwa kukamata malalamiko ya raia kuiweka katika mikataba fulani fulani ama maprogramu fulani fulani ambayo wanakuwa nao juu ya raia na juu ya maendeleo ya mji. Donc kazi ni kubwa zaidi, na tuna wazia kama kuona watu ambao wiko katika ile muungano watafanya kazi kubwa na itasaidia zaidi na zaidi raia wa mji wa Uvira, wa jimbo la Kivu ya Kusini, hata Kongo nzima.
Naam, Maître Ghislain, sijui umeeleza mengi kuhusiana na msaada wenu kwa raia wa Uvira na kando kando, pamoja na raia ambao waishio Uvira ambao si wakahaji wa Kongo. Sijui kuna tofauti gani au kuna mbinu gani inafanyika kwa ajili waende kupata msaada? Kwa ufupi, sarafu za Kongo ngapi wanatosha ili wapate msaada kutoka kwenu?
Bon, kwetu hatulombe pesa, hatulombe pesa juu ya kumsindikiza mtu wala juu ya kumsaidia mtu kisheria wala kuhimiza raia, hatulombe pesa. Sisi ni Wakongomani, tunapaswa kutumika juu ya raia wetu, tunapaswa kuwasaidia surtout wale ambao wanaonewa, tuseme wale wazee, wale wa vilema, watoto wadogo ambao wanazulumiwa, watu kama na wale. Hatuseme kama sisi hatupendi pesa, lakini tunakuwa na kazi yetu ya kutetea watu wengine wanakuwa na pesa, wako na ile tunaita madossier judiciaire, wanaweza kuya kwetu wanatuconsulter na tunabaakompanye mwaena paiement fulani fulani. Lakini kuna kuwa na macouches, kuna kuwa na makategoria ya watu ambao hawana ni pesa na wanaonewa. Eske tuwaachilie vile? Hapana.
Na unaweza kuwa uko na pesa lakini banakuonea. Ifo usindikizwe na watu ambao wanajua sheria kama vile muungano wetu. Nestoshe, sisi tunakuwa pia na mpangilio ya kusaidia vijana katika mambo madogo madogo, ile tunaita ma initiative des jeunes, ma initiative innovatrice ya ba jeune. Tunakuwa na ile mpangilio juu ya leadership na entrepreneuriat ya ba jeune. Ni kufanya nini? Wakati sisi hatuna ile wanaita wa partenaire financier, lakini kama wanakia kutusaidia hatuwezi katala, parce que tunakuwa pia na besoin ya pesa. Tukatoka hapa twende Luvungi, tukatoka hapa twende kama ni Nord Kivu, twende Fizi, inalomba ni pesa. Lakini kwanza kwa leo sisi tunajitegemea wenyewe kutosha ile mchango kidogo kidogo. Wale wanamemba ya kikundi wanauza macarte de membre, wanauza mafiche d'adhesion, na ile pesa kidogo kidogo inatusaidia kufanya mambo kidogo kidogo yenyewe tutaweza. Lakini tunabakia, milango yetu inabakia wazi kwa wale wa partenaire wote financier wenyewe wanaweza taka, wala wanaona kama tunafanya kazi kubwa, wanakuja kutusaidia ili tufike mahali pote katika nchi yetu ya Kongo na katika province yetu ya Sud Kivu.
Naam, tangu mwanza mjapata mfadhili haiza mtu yeyote mwenye moyo mwema.
Hapana, hapana, hatujakuwa hata na tunakuwa sasa na miezi kama 3-4 hivi, na ninaweza tumekusha kufanya kazi mingi, maana wale wafungwa katika gereza tunawatetea hata kwa bure, na Mungu anasaidia wanafunguliwa. Ni kitu ya kujitapia, na tunaendelea kupatia watu wengine ushauri juu ya haki, namna gani ya kutembelea sheria ya nchi, namna gani kurevendiquer droit yako. Ile yote tunapima kufanya kwa faida ya raia wetu.
Naam, wengi husema ya kwamba miongoni ya nyinyi mnakuja kama na hivyo mnaanza bure sababu hamjapata wafadhili. Wakati mtapata wafadhili mnakuwa mnaomba pesa, haiza mnakuwa nafukuza hata watu kwenye maofisi yenu kusema tutaki watu wa bure. Sijui ni hali hiyo hiyo kwa upande wenu siku zijazo ama inakuwaje?
Hapana, sisi muungano wetu ni muungano ambao tunaita ONG humanitaire. ONG humanitaire ni kwanza kuyua kupatia mutu ile banaita dignité yake, ile kusamini mutu kama vile kiumbe kiliumbwa kwa sura ya Mungu. Ile ni kitu ya kwanza. Ya pili, tunakuwa kwetu na structure moja tunaita nani, département social et bien-être. So ile département yetu ya social et bien-être ni muko ba sociologue, muko catégorie yote ya ba intellectuel ambayo mbele tukusaidie tunamene kwanza ma enquête sociale, parce que kuko watu wengine wanaweza sema ana pesa kweli, mais anakuya kwetu anajifanya kama vile maskini, hana chochote kile, ijapokuwa muungano unapaswa kunenepa, muungano unapaswa songa mbele. Alors tunafanya kwanza ile maenquête sociale, tunajirassurer kama mtu ambaye alikuya kwetu kweli hana jambo lolote lile la kumsaidia, lakini ameonewa. Na kwa hiyo tukishamaliza ile maenquête njo tutakusindikiza sasa, parce que tulishakuwa na ma éléments zenye zitatupermettre kufanya nini, kukusindikiza. Donc kusema tutawafukuza watu siwazie, wala kusema kama tunapopata pesa hapo tutabadilisha lengo letu wala mwelekeo wetu. Hapana, sisi tutabakia muungano ya kutumika juu ya haki ya raia kufatana na kila mtu shida anaweza kuwa nayo na hali yake ya maisha.
Na ikiwa muda kabisa unatukokota mashati, Maitre Ghislain, huenda msikilizaji angetamani kujua kesi gani na gani ambazo mnazingilia kati, ama ni kesi zote, sababu kesi zinazidiana.
Ndiyo, kesi zinazidiana, lakini nafatana na hali ya mtu. Tukamate kwa mfano mama ameacha na mume wake, mume amefariki, lakini watoto ambao amezaa wala watoto wa mbanda wa bibi mwingine wanatafuta kumfukuza kwenye bwana alimwacha, kusema no, hii ni patrimoine yetu, wewe utoke, sisi watoto tunakia kurizi hapa, vitu kama na vile. Kesi kama na ile tunaweza kuifuatilia. Kwetu kusheria banaweza kusema uliua, balisema uliua, lakini kwetu kusheria ifo kuonesha kama kweli ni wewe uliua. Inaweza kuonekana kama wamekusingizia ni wewe uliua, kumbe haiko uliua. Tunaona watu wengi hapa wanauliwa na Na population wale ile tunaita justice populaire yenye mutu tu balisema ni mwizi na banakamata banamuchoma sans preuve yote ile, mais juu balisema ni mwizi banamua, wala banamuita tu mulozi directement, unaona banaua mutu vile. Donc désormais organisation yetu itadocumenter ile macas, ikajulikana ya kwamba tu mutu fulani ndio alipana ruhusa ya kusema huu ni mulozi tumuue, na tunakuwa na mapreuves réellement kama wengi walipana oda kuwa mtu paske ni mulozi. Organisation yetu takufuatilia mpaka mwisho paske la constitution yetu, sheria yetu inasema kwenye kipengele yake ya 16 inasema maisha ni takatifu, la vie est sacrée. Donc hakuna mtu mwenye anaweza tu jidécider en plein air hivi kusema seno ninaondolea huyu mtu maisha. Hapana. Na ndio maana serikali yetu inakuwa na jukumu ya kulinda maisha ya mkongomani na mtu yoyote ule ambaye anapatikana kwenye ardhi ya Kongo. Donc kuko kesi zote zile mnaweza kuwa na problème ya familia ya mashamba, mnaweza kuya kwetu, tunabaikalisha, tunabaonesha sheria inasema hivi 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 hivi, mupate compromis wala mupate masikilizano na ile affaire tunaiclasser sans suite. Wakati par exemple tunawashauria mpendi kusikia hapo, tutaangalia ni nani alileta malalamiko, eske alituelewa vile tulimpatia? Kama hakuelewa, nekuwe mwengine ndio analomba service yetu, ule tutamuelekeza paske tulibapatia mwelekeo. Mais mwengine mwenye alituona wa kwanza hakupenda ile mwelekeo, hapo tutakuwa tushakuwa na maelema zetu zinaweza tupermettre kufuatilia kesi kwa faida ya mtu mwingine.
Naam, tunakushukuru sana Maître Ghislain. Tunakumbusha wasikilizaji na watazamaji ya kwamba tunazungumzia kuhusu muungano wa wanasheria ambao wamekuja kutetea wananchi wa Uvira na kando kando, pamoja na raia wengine kutoka nchi tofauti ambao wanafanya kazi Uvira, ambao wanaishi kwenye hali ya kuonewa. Sijui msikilizaji wetu akitamani pia kujua, akitaka huduma yenu, akitaka kuwapata, sijui anawatoa wapi, ofisi yenu ipo wapi, kwa kumalizia malizia, sababu muda kabisa mimi nikokota shati.
Asante sana kwa kutupata. Tunakuwa na namba za simu, pia tunakuwa na ofisi yetu. Ofisi yetu inapatikana ku RN5, barabara namba 5, en face na Maison Jaune, ukafika ku Petit Pont Balekar hapa Uvira. Unaweza kutupata pale kwenye cabinet Maître Willy Bieka na baassociés baki. Hapo ndipo ofisi yetu inapatikana Uvira. Kwa namba unaweza kututafuta kwenye 097 11 99 670, 97 11 99 670, na kwenye Africell ni ku 091 00 91 695. Africell ni 0 91 00 91 695. Donc kwa hizo namba munaweza kutupata, hata wenye wanakuwa kama ni Bukavu wanaweza kutupata kwa zile namba, tunabaelekeza namna gani watatembea, ili kama shida ziko Bukavu watatembea namna gani, hata Kinshasa, hata Goma. Bientôt tutakuwa pia Fizi na wazia kama kazi kwenda na nenepa, na tunalomba tu que population tu faire confiance wakati ya shida yoyote ile, wakuje kwenye ofisi yetu, tutapezana mawazo na tutapata suluhisho kwa matatizo yote inaweza kuwa.
Naam, kiongozi, tunakushukuru na ni kwa namna hii tunafikia mwisho wa makala yetu ambayo tulienda kuandalia kwa muda mchache, ukiwa ni dakika 19 zimeondoka toka tumeanzisha makala yetu ya leo. Tulikuwa naye mwanasheria nguli sana toka Uvira, Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akiwa naye ni Maître Ghislain Kwa Morazi, na mimi ni Banza Alain Tarsis, na kualika kwenda kuwa na siku njema pia na mchana mwenye furaha. Kwa heri.